Kampeni zimekwisha zinduliwa visiwani Zanzibar, ambapo mgombea urais kwa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Hussein Ali Mwinyi ameweza kuzungumza na wananchi. Lakini pia vitu ambavyo vimezungumza ni pamoja na kuongeza ajira zaidi ya 300,000 kwa vijana, lakini pia akazungumzia kuongeza uchumi wa Zanzibar, na kubwa zaidi akaweza kusisitiza kampeni za kistaarabu viongozi wanapopanda majukwaani. Lakini akaweza kutoa wito kwa wananchi kuendelea kudumisha amani pamoja na wanahabari kuzidi kuhubiri amani pale wanapofanya kazi zao. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Lubna Castro na hii ni Coconut FM.
Katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaendeleza yale ambayo tumeyafikia sasa ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo katika sekta zote. Sasa ilani yetu ukiisoma imeeleza mambo 10 ya msingi ambayo tutayafanya katika kipindi kijacho. La kwanza kama nilivyosema ni kuunganisha wananchi wawe wamoja na kudumisha amani. Amesema hapa Dr. Dimwa, lakini tuseme tu kwamba hilo ni eneo muhimu sana. Bila ya amani hakuna maendeleo. Ndugu zangu, tuendelee kuhubiri amani. Niwaombe wanasiasa tuzungumze amani. Niwaombe viongozi wa dini tuhubiri amani. Niwaombe waandishi wa habari wahubiri amani. Kila mmoja wetu ahubiri amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tukiendelea kuwa na amani kama tuliyokuwa nayo miaka 5 hii, tutapiga hatua kubwa za kimaendeleo katika miaka 5 ijayo. Eneo la pili ni kujenga uchumi imara. Kama nilivyosema, uchumi wetu unakuwa sana. Sasa hivi watalii ni wengi, biashara imeongezeka mno hapa Zanzibar, hakuna shaka katika hilo. Tutaendelea kuwekeza, kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali. Tutaendelea kujenga miundombinu mbalimbali ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Eneo la tatu ambalo kwa kweli ni changamoto ambayo inaendelea ni upatikanaji wa ajira hususan kwa vijana. Nataka niwaahidi vijana, serikali katika miaka 5 ijayo, hii namba tulioiweka hapa ya watu 350,000, yani 350,000, nataka nikupeni uhakika serikali itafanya juu chini tuivuke namba hii katika ajira. Tutaajiri serikalini, tutajitahidi kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tutawawezesha wananchi kujiajiri wao wenyewe, hususan vikundi vya wajasiriamali. Ndugu zangu, kama kuna changamoto nyingine ni eneo la 4, uhakika wa chakula. Tumekuwa tunakumbwa na mfumuko wa bei kutokana na bei za vyakula na bei za mafuta. Serikali inaazimia kujenga ghala kubwa ambazo tutakuwa tunaleta vyakula katika kipindi cha msimu kutoka ndani na nje, kwa maana ya bara na nje ya nchi, ili mwaka mzima vyakula visipande bei. Tutahakikisha tunalifanyia kazi eneo hilo kwa uangalifu zaidi. Eneo la tano ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Ndugu zangu walionitangulia wameshasema, serikali ilikopa kutoka CRDB zaidi ya bilioni 39 na ZAEA wameendelea kutoa mikopo, na sisi tutahakikisha tunaongeza mafungu ya mikopo ili kuwawezesha wananchi kiuchumi. Hatuna shaka kabisa kwenye eneo hili tutakwenda vizuri kwa sababu uwezo huo tunao. Serikali sasa hivi ina fedha za kutosha kuwawezesha wananchi kiuchumi, na tutafanya hivyo kwa utaratibu mzuri zaidi kupitia vikundi vya wajasiriamali. Lakini kuna eneo la sita, nalo ni kuanzisha makazi bora kwa wananchi na usafi wa miji na mazingira. Hili ni eneo ambalo tumeshalianza katika kujenga makazi, nyumba bora za kisasa. Shirika letu la nyumba linafanya, shirika letu la ZSSF wanafanya, serikali itawaongezea fedha ili tuweze kupata makazi bora katika maeneo yote Unguja na Pemba. Tutahakikisha kwamba nyumba hizo zina gharama nafuu. Tutahakikisha wananchi wanapatiwa mikopo kwa ajili ya kuweza kuzinunua nyumba hizo. Lakini eneo jingine ni kuanzisha hifadhi ya mafuta ya petroli na diesel na kadhalika, kwa sababu nayo ni sehemu ya mfumuko wa bei.
Ikitokea huko nje kuna tatizo lolote la kivita au vipi, bei huwa zinapanda, inaleta mfumuko wa bei katika nchi yetu. Tutaweka hifadhi kubwa maeneo ya Mangapwani ili mara zote tuwe tuna akiba ya mafuta ndani ya nchi isiyopungua miezi 3 kuweza kudhibiti upandaji holela wa mafuta ya diesel na petroli. Ndugu zangu, tutaweka vivutio maalumu kushajiisha wawekezaji. Sasa hivi nchi yetu imekuwa ina wawekezaji wengi sana, na hususan upande wa utalii. Kila siku ya Mungu kuna hoteli zinajengwa, nyumba za makazi zinajengwa. Tutaendelea kuwezesha wawekezaji wawekeze hususan katika viwanda, biashara, kilimo, ufugaji, ili tuweze kuzalisha ajira nyingi zaidi kwa vijana wetu. Kwenye eneo la upatikanaji wa huduma za jamii, elimu, afya, maji na kadhalika, tutaendeleza spidi yetu ya awali. Nyinyi nyote ni mashahidi ndugu zangu wa jinsi tulivyovuka malengo ya ilani iliyopita upande wa afya, upande wa elimu, upande wa barabara, upande wa maji na kadhalika. Kasi ile itaongezeka katika miaka 5 ijayo, tutaweza kuyafanya haya zaidi. Na eneo la 10 ni hifadhi ya jamii kwa wote. Ndugu zangu, tunayo makundi hapa ndani ya nchi yetu, wazee ambao tumewawezesha, tumeongeza viwango vya pensheni jamii, lakini tunawawezesha wajasiriamali, walemavu na makundi mbalimbali ya kijamii. Lengo letu ni kutomwacha mtu nyuma katika jamii yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni yaseme kwa ufupi kwamba ndio maeneo tutakayowapa kipaumbele katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na tutapata nafasi ya kuielezea kwa undani katika mikutano yetu ya kampeni katika maeneo mbalimbali. Sasa kabla sijamalizia, ningependa tu niwaulize ndugu zangu mlioko hapa, maana tuliahidi sisi kipindi kilichopita, endapo mtatuchagua tutafanya kadha kadha wa kadha. Sasa nataka nikuulizeni ndugu zangu, je, zile skuli za ghorofa Unguja na Pemba tulizoahidi tumejenga hatujajenga? Hospitali za wilaya katika kila wilaya tumejenga hatujajenga? Mikopo isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali tumetoa hatujatoa? Pensheni jamii kwa wazee tumeongeza hatujaongeza? Mishahara kwa wafanyakazi tumeongeza hatujaongeza? Pensheni kwa wafanyakazi wa umma tumeongeza hatujaongeza? Viwanja vya michezo Unguja na Pemba tumejenga hatujajenga? Masoko kwa wafanyabiashara tumeyajenga hatujajenga? Barabara za mijini na vijijini tumejenga hatujajenga? Bandari za Fumba na Shumba kule Pemba tumejenga hatujajenga? Viwanja vya ndege Unguja na Pemba tumejenga hatujajenga? Ndugu zangu, haya yako mengi, nikiendelea kuyazungumza hapa tutachukua muda mwingi, lakini nataka nikupeni uhakika kwamba maeneo yote haya sasa katika awamu inayokuja tunakwenda kwa kasi kubwa zaidi. Kipindi cha nyuma tulisema kwamba yajayo ni neema tupu. Sasa tunasema tunataka kuacha uongozi unaoacha alama. Tukimaliza miaka 5 ijayo, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uwezo, tutahakikisha nchi hii kila sehemu tunaacha alama. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa waandaaji wa shughuli yetu hii ambayo imefana sana. Natoa shukrani kwa wazee wetu waliojumuika na sisi leo hapa kutunadi. Kipekee nimshukuru Dr. Shein kwa kuninadi, nimshukuru Mzee Karume kwa maneno yake ya busara mazuri, tunawashukuru sana. Niwashukuru Secretariat kwa maandalizi mazuri, bila ya kusahau wasanii wetu waliotutumbuiza hapa, lakini kipekee vijana wa hamasa kwa hamasa kubwa, asanteni sana.